Mheshimiwa Spika,
Namjua alikuwa anaitwa Viki, kwa hiyo ndio maana nashindwa kutafuta jina lake.
Mheshimiwa Kweigyir, asante sana na kushukuru sana kunipa nafasi hii adhimu, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa maelezo binafsi kwa mujibu wa kanuni ya 51 ya kanuni ya kudumu ya Bunge toleo la Aprili 2013. Inatamka wazi kuwa mbunge yoyote anaweza kwa idhini ya Spika kutoa maelezo binafsi bungeni yanayolenga kufafanua kuhusu jambo lolote linalomhusu na lililofikia jamii. Mwisho wa kunukuu. Mheshimiwa Spika, mimi ni mbunge wa viti maalum mwenye ulemavu wa ngozi ninayewakilisha watu wenye ulemavu kwenye hili bunge lako tukufu. Aidha, mimi ni miongoni mwa wahanga wanaojihami dhidi ya watu makatili wanaosaka viungo vya walemavu wa ngozi kwa kutukata mikono na miguu yetu pamoja na kuwaua kabisa katika maeneo ya kanda ya Ziwa na mikoa jirani kutokana na imani potofu za kishirikina bila ya kujali utu wetu. Kutokana na kukithiri kwa mauaji ya watu wenye ulemavu wa ngozi, nimeona ni vyema nilete maelezo binafsi mbele ya bunge lako tukufu ili bunge liweze kuelewa na kulitolea tamko jambo hili baya na linaloitia aibu nchi yetu kitaifa na kimataifa. Mheshimiwa Spika, kupitia bunge lako naomba serikali kupitia vyombo mbalimbali vinavyohusika na upelelezi wa mauaji ya watu wenye ulemavu wa ngozi kuhakikisha upelelezi wa kesi zinazohusu mauaji au ukataji wa viungo wa watu wenye ulemavu wa ngozi ufanyike kwa haraka ili kuondoa shaka iliyojengeka miongoni mwetu sisi watu wenye ulemavu wa ngozi kwa kudhani kuwa serikali inapuuzia na au kudharau ufuatiliaji na upelelezi wa kesi hizo, kwa sababu kumekuwa na ukimya sana kila baada ya matukio. Kwa upande wa mahakama, ninashauri bunge lako kuziomba mahakama zinazoshughulika na kesi hizi zilizokamilika kukamilisha upelelezi wa mauaji au ukatwaji wa viungo kwa watu wenye ulemavu kuziendesha kesi hizo kwa upesi na kutoa hukumu kwa uwazi zaidi. Aidha, ikiwezekana kesi hizo zifanyike mbele ya macho ya jamii ili adhabu itakayotolewa iwe fundisho kwa wale wote wanaotamani au kudhani kuwa kupata viungo vya watu wenye ulemavu wa ngozi vinaweza kuwasaidia kiuchumi. Naomba pia bunge lako kupitia upya sheria za mauaji zilizopo kwa sasa, ikiwezekana zirekebishwe ili kumlinda zaidi mlemavu mara anapofanyiwa ukatili wa namna hiyo, na pia itolewe adhabu kali zaidi na kuwahukumu kwa namna ya kipekee kabisa wale wote watakao kutwa na hatia ya kuua watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana, naomba kuwasilisha. Asante sana.